Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mfalme wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia akiwa mkurugenzi wa record label ya Kings Music, amefanikiwa kupata tuzo yake bana kutoka YouTube. Tunafahamu YouTube huwa na utaratibu wao kwamba ukifikisha subscribers 100,000 kuna tuzo unapata, lakini pia ukifikisha subscribers milioni 1 kuna tuzo unapata ambayo yenyewe inakuwa ni gold. Sasa jana bana Alikiba ndio ameipokea tuzo yake ya gold na ya silver pia. Unajua ukishafikisha subscribers 100,000 una request ile tuzo. Sasa kuna wengine huwa wanaweka bwana, mimi silver ya nini, ngoja nisubiri gold nipate then nizichukue kwa pamoja. Ndicho ambacho amekifanya Alikiba ambaye sasa hivi kupitia akaunti yake ya YouTube ya Alikiba yenyewe ina zaidi ya subscribers 1,009,000. Nikukumbushe tu kwamba akaunti official ile ya Alikiba ya YouTube ilisimama kutumika kwa zaidi ya miaka miwili na ina miezi kama 7 sasa hivi toka Alikiba aanze kuitumia, na inasemekana kwamba sababu kubwa ambayo ilipelekea akaunti hii kushindwa kutumika na star huyo wa muziki kutoka nchini Tanzania ni kutokana na kuvunja mkataba na kampuni ya Sony ambayo ilikuwa inahusika na usambazaji wa kazi zake zote. So baada ya Alikiba kuvunja mkataba huo, kati ya vitu ambavyo Sony walivifanya ni kuchukua akaunti hiyo ya Alikiba na kuwa nayo ili mwisho wa siku waweze kurudisha hata pesa ndogo ndogo ambazo walikuwa wameziinvest kwake. Na Alikiba ilimlazimu kuanza kutumia akaunti ya lebo yake na kwenda kwa jina la Kings Music ambayo na yenyewe mpaka sasa ina zaidi ya subscribers 500,000. Imeanza safari ya kuitafuta milioni 1. So watu wanahoji kwa nini Alikiba amechelewa kufikisha subscribers milioni 1. Tumeona wasanii kama kina Zuchu wakiwa wamefikisha subscribers milioni 1 ndani ya muda mfupi tu. Kwa nini Alikiba amechelewa? Sababu kuu ni hii, kwa sababu baada ya Alikiba kuanza kuvunja mkataba na Sony ilimlazimu yeye kuanza kutumia akaunti ya Kings Music. So akaunti ya Alikiba yenyewe ile ya YouTube ilikaa zaidi ya miaka miwili bila kutumika. Ndio sababu kuu ambayo imepelekea akaunti hiyo mpaka sasa kutofikisha subscribers milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini good news, wanasemaga mdogo mdogo ndio mwendo. Alikiba hatimaye ameweza kuchukua tuzo yake hiyo yenye subscribers ya subscriber milioni 1, lakini pia amechukua ya subscribers 100,000 na sasa hivi zipo mikononi mwake. Tumpongeze Ali bana kwa kufikia idadi hiyo ya subscribers. Sio jambo dogo kwa sisi ambao tunafanya kazi YouTube, tunafahamu sio jambo dogo kufikisha subscribers milioni 1. Kuna wasanii wapo kwenye game kwa muda mrefu sana, lakini subscribers hata 100,000 tu hawajafika. So big shout out kwa Alikiba, hongera sana kwa kuweza kunyakua tuzo yako hiyo hapo, ambayo naamini kabisa inaenda kukupa hasira zingine za kuinvest zaidi muda wako kuhakikisha kwamba YouTube yako inafanya vizuri. Na kweli Alikiba ukiangalia kwa sasa kupitia YouTube channel yake anaweka vitu vingi sana, anaweka lese kama studio sessions zile behind the scene anakuwa anaweka sasa hivi kwenye YouTube channel yake. So ameanza kuamka Ali, kama ambavyo nasema back to back zinakuja na vingi, mabadiliko yanakuwa mengi kwenye mziki wa Alikiba. Mimi ni Ricky Kisalala sana, subscribe us kupitia YouTube hapa, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata info za burudani. Bye bye.